Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Naam, Sheikh Khalfan, كيف حالك؟ Sheikh Muhammad, ما أخبارك؟
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na leo neema Sheikh Muhammad bin Ubaid Al-Abri from UK na mtoto wetu Maalim Hussein bin Muhammad bin Ubaid Al-Abri from UK.
Alhamdulillah, neema hii neema kubwa sana. Tumekutana. Allah akbar Allah. Mashaallah mashaallah, neema kubwa sana. Allah akbar Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, mashaallah. Allah akbar Allah, alhamdulillah.
Na hapa tunaye mwalimu wetu Sheikh Sleyum, mashallah, na mzee wenu mimi inshallah, babu yenu, ami yenu Khalfan bin Salim Khalfan Al-Adawi.
Allah akbar Allah. Naam.
Lakini inshallah Sheikh Sleyum inshallah anataka kuleta kidogo habari nzuri nzuri hivi. Naam.
Sheikh Khalfan, una kama unavyojua, tunavyojua sote sisi hapa, mtu ukifa, unafahamu leo mtu kaumwa na maradhi mfano au bila zake kensa au maradhi yote, lakini akishakufa yale maradhi yale basi hafufuliwi na yale maradhi, sio?
Naam. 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 Naam.
Lakini leo Sheikh Khalfan, hebu tueleze, mtu anakufa na khiana, anakufa na husda, mtu huyu vipi?
Naam. Subhanallah, subhanallah. Kwanza nitakwambia Sheikh Sleyum na Sheikh Muhammad na Sheikh mtoto wetu Sheikh Hussein, hakuna kitu kibaya duniani kama hasad.
Naam. Allahu Akbar.
Hakuna kitu kibaya duniani kama hasad.
La. Naam.
Mpaka imefika daraja mwenye hasad basi hawezi hata kulala, kutokana na ule uhasi aliokuwa nao.
Ndio. Naam.
Anamwona mwenzake yeye mfano ana nyumba moja, mwenzake ana nyumba mbili, basi anafikiria kwa nini asiwe nazo nne au tano.
Ndio. Ndio. Hivi kapata.
Bado kufikiria kwa nini yeye apate nne au tano bado inaweza kuwa afadhali kidogo.
Ndio. Ndio.
Anafikiria vipi ule mtu akatike miguu au atoke macho.
Allah Akbar Allah. Allah Akbar.
Hakuna kitu kama uhasid.
Allah Akbar.
Hata Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Quran Karim anasema nini?
Naam.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Allah Akbar. Naam. Naam.
Allah katujalia kwenye sura hii iliyokuwa adhima kwamba kila saa tuisome ili tunusurishe na uhasid.
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Allah Akbar.
Hakuna kitu kama uhasid, na uhasid unasababisha mpaka dini yako kuiua.
Allah Akbar. Naam. Mambo ndio.
Dini yako unaisababisha kuiua.
Naam.
Ipo hadithi, mimi sasa hivi kwa sababu umeleta muhadhara ghafla, hii hadithi sijaihifadhi vizuri, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam maana hadith anasema kwamba uhasid unaibomoa dini yako yote.
Ndio. Ndio. Sawa. Naam. Naam. Ndio, ndio, Allah Akbar.
Ile dini ulikuwa umeitengeneza ile, basi yote unaibomoa kwa sababu ya uhasid.
Ndio. Allah Akbar. Allah.
Na kwa nini unakuwa na uhasid na mwenzako?
Allah Akbar.
Kwa nini humpendelei kheri mwenzako?
Kheri mwenzake kabisa.
Unajua wewe leo kama mtu unasikia fulana na watoto watano, ukasema alhamdulillah, mashallah mashallah, Allah waongoze wa watoto watano kwenye sirata almustaqim, basi na malaika anakuwa nyuma yako anakuambia naona pata dua lile lile.
Naam. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Allah Akbar. Naam.
Unamsikia mwenzako mtoto wake kapasi skuli, alhamdulillah kapasi, inshallah endelee kupasi mpaka Jannatul Firdaus, basi na wewe vile vile malaika wanakuombea madua.
Haya.
Kapata mtu kapata promotion, kapata pesa ziada, kila alichokipata cha kheri, kawa anatoa mihadhara.
Ndio. Ndio. Chochote kile cha kheri.
Kuna watu wengine wanaoneana uhasid mpaka kwenye mihadhara.
Ndio.
Kwa nini huyo anatoa muhadhara?
Na mambo. Ndio.
Kwa nini ukahifadhi Qur'ani?
Ndio.
Yote hii kutokana na jambo gani?
Ndio. Ndio.
Jambo kubwa kabisa, kwa sababu hatujampenda Allah wala hatujamuogopa Allah.
Ndio. Allah Akbar. Allah.
Tukampenda Allah tutafata amri zake, na tukamwogopa Allah tutaacha mambo aliyotukataza.
Allah. Naam. Allah Akbar.
Ndio maana Allah, makali ya maneno haya aliyosema shair, anasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Naam.
Ukawa unampenda mtu wewe, basi utafata yale mambo anoyafanya.
Ndio.
Leo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha mambo sisi hatufanyi, na anatukataza mambo tunayafanya.
Naam. Fanya. Fanya.
Jambo dogo nitatoa, nitakwenda nje wa mada hii.
Ndio.
Mfano leo mtu anafanya zile tattoo, washam zile.
Ndio. Ndio.
Nakwambia Sheikh Muhammad, kama mtu atatoka kwenye tumbo la mamake anazo zile tattoo, basi atakwenda kufanya amalia zitoe.
Ndio. Allah.
Kaumbwa na Allah ya umbo mzuri, umbo zuri, yeye anakwenda kujichora.
Nzuri. Ndio. Kuchora. Na mambo haya.
Kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala jambo zuri, anakwenda kumfanyia mtu uhasi mwenzake.
Kabisa. Allah.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa man ata Allah biqalbi salim.
Allah.
Unaweza kufanya amali chungu nzima amali zako, lakini una uhasi.
Mwenzako.
Tunarejea kwenye mada yetu, una uhasi, basi hakuna kitu cha hatari.
Ndio. Ndio.
Ndio maana akasema Allah, isipokuwa atakuja kwangu mimi yaumul qiyama na kalbi yake iko salim.
Ndio. Ndio. Allah Akbar.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Qalbi zetu ziwe salim. Ya Allah, tupe raha duniani na akhera, tupe amani duniani na akhera, tupe furaha duniani na akhera, tupe kheri dunia wa kheri akhera, tuondoshee sifa za uhasid.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin. Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin.
Sisi tunazungumza mazungumzo haya na wanatuona na wanatusikia, umma bikamiliha.
Amin rabbil alamin. Amin. Amin.
Ya Allah, tujalie amali zetu ziwe khalisatan liwajhika alkarim, wala takhruj arwahana min ajsamina illa wa anta radhi anna.
Amin.
Ya Allah, wahidi watu wote duniani ya rabbil alamin.
Amin.
Ya Allah, tuongoze kwenye sirat almustaqim.
Amin.
Ya hayy ya qayyum ya dhal jalal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq.